Amwage ugali kwenye ndoo. Mwaga kwenye ndoo na inyanyua ndoo yangu kwa sababu vimeisha iva, havihitaji kupikwa. Na umwagia nguruwe wangu kwenye mabanda ya mwalimu. Naosha ndoo yangu vizuri, nairudisha chini ya kitanda, beba vitabu vyangu, naenda prep. Naanza kujifunza how it works to raise money. Kwa sababu nina kesho. Nisiwaze tu kutumia ninachotumiwa, ila nianze kuwaza kuzalisha. Wakati naondoka kidato cha sita, nina nguruwe nane wakubwa ninawauza. Ninarudi nyumbani, not as a student. Ninarudi nyumbani, what would I change in my home? Ninaambia mama, hicho kitanda umelalia muda mrefu sana. I wish nikubadilishie kitanda. Na yeye anajiuliza, huyu jamaa alikuwa anasoma, alikuwa anafanya nini? Bwana asifiwe. Kuna watu wa aina hii kwenye future unayoielekea. Kuna mwingine akipewa bumu anawaza kuila. Nini sijawahi kula? Kuku sijawahi kula. Unaanza kupambana navyo. Pizza nilikuwa naisikia tu. No, ngoja nipambane. Alafu kuna mtu akishaipokea ile bumu anawaza, pale nyumbani kwa mamangu maji hayajavutwa. How can I help my mama? Tamsaidiaje mama yangu? Anajibana, anajisevu, anaangalia pachuoni pale sahani ya chakula ni shilingi 7,000, pale 4,000, pale 2,500. Wacha nile hii 2,500 kwanza. Nivumilie hizi anasa huko niziache ili ni support family. Kuna mwingine kutoka kwenye kahela anakopewa anajisevu mpaka anaweza kuanzisha kakitu kakumuingizia pesa. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Na Mungu atainua watu kama Paulo wachonge Timotheo. Sasa wanapokuchonga kile kiburi usiinue ndani. Aise, unatumia hela vibaya. Sikiliza, regulate your spending. Paulo anasema Timotheo, una neema kubwa, hujatahiriwa na kupeleka tohara. Jamaa ana respond. Ndio Paulo anamwamini akiwa na miaka 17. Haya, twende zetu huduma. Miaka 20 Timotheo anaenda kufanya huduma peke yake bila Paulo kwenye kanisa la Thesalonike. Kwenye age ya kwako ya miaka 20 unafanya nini? Unaweza kujisimamia mwenyewe bila mama, bila baba, bila geti la shule. Waza kama hiyo shule yako isingekuwa na fence na geti, hali ingekuwaje hapo? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hii neema ambayo Paulo anaionyesha, anaidhihirisha kwenye maisha ya Timotheo. Twende tuangalie maneno mengine ya Paulo kwa Timotheo. Timotheo wa pili 2:20-21. Ili utunze usafi na utakatifu na ulitunze kusudi la Mungu. Tumesema cha kwanza lazima ukubali kuchongwa, kutengenezwa. Timotheo wa pili 2:20-21. Timotheo wa pili 2:20-21. Nafikiri tutaongeza na ile aya 22. Timotheo wa pili 2:20-22, twende mpaka 22. Tuone mambo machache hapo. Haya, tusome ile aya 20. 1, 2, 3.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu.
Tunaweza kusoma with energy. 1, 2, 3.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Okay, twende mpaka hapo tuelewe. Nyumbani kwenu kule kuna vyombo vina heshima na vingine havina heshima. Kuna vyombo anatumiaga tu mtu yoyote na kuna vyombo vinatumikaga kwenye mazingira maalum. Hata muoshaji haoshi mtu yoyote. Kuna glasi zimewekwa, mama ameziweka, hata zikioshwa zinarudishwa kwenye box. Na hauoshaji wewe, hata uwe mtaalamu wa kuosha vyombo vipi, Ataenda ataziosha mwenyewe glasi zake, anazipukuta, anazikausha vizuri, anazirudisha kwenye kaboksi, alafu anazipanga kwenye kona ya kabati. Hata yeye mwenyewe aliyenunua hazitumii, baba mwenye nyumba hazitumii, zinasubiriaga watu special waingie nyumbani. Alafu kuna vyombo vingine hata kikianguka huko mama ashtuki. Usifanye kosa ukavunja glasi yake ya heshima. Hivi vingine garagaza unavyoweza kugaragaza. Anataka kumwambia nini Timotheo? Anataka kumwambia kwenye huu utumishi unaoingia, kwenye hii huduma unayoingia, kwenye haya maisha ya ujana, kuna watu wana heshima na wengine hawana heshima. Hapa ulipofika kuna watu wana heshima na wengine hawana heshima. Mtu anaweza kuwa chombo cha heshima na kingine akawa chombo kisicho na heshima. Twende tuangalie aya 21. 1, 2, 3, tusome tena.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo kwa heshima, kilichosafishwa, kifaacho kwa Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema.
Asante. Mpaka hapo. Basi ikiwa mtu amejitakasa, utakaso huu ni specific, sio wa damu ya Yesu. Hatuzungumzii utakaso wa damu ya Yesu. Hapa tunazungumzia utakaso wa kujitenga na watu. Kujitenga kwa maana ya kutoshiriki kufanya wanayofanya ili ufae kwa ajili ya kazi fulani. Anasema mtu akijitenga na hao atakuwa chombo kinachofaa, kilichosafishwa, kinafaa kwa kila kazi njema mbele za Bwana. Hii ni shughuli binafsi ya mtu mwenyewe kusema nimeingia chuo, bali na uchafu wote ninaouona, I will be this way. Mpaka wangu ni hapo, hapa sitavuka, hiki sitafanya. Mtu ambaye kila akiona chupa ya bia anajiona under 18, sijakuwa bado kunywa hiyo bia. Mtu ambaye kila akiona milango ya zinaa anasema hapana, hapana, hapana. Nasubiri wakati nitakaposimama mbele ya madhabahu na kuwa confirmed kuingia kwenye ndoa. Mtu wa kujitakasa kwa kujitenga na hao. Mtu ambaye anaweza kukataa sauti zote za vishawishi vinavyomjia, kusema hili afadhali mnicheke, afadhali nisikie aibu. Sisi tulitaka kupiga kijana mmoja shuleni. Haya maisha haya. Tumeweka mgomo wa chakula, chakula ni kibaya. Ugali unapikwa unanukia kama pumba. Tukasema haiwezekani. Bwana, wakati sisi tuko kwenye kugoma, kuna dogo ndo anazishikilia hizo poti anapiga ugali. Hana habari ya mgomo. Wababe wakamfuata, dogo unazingua, sisi tumekubaliana hivi, wewe unafanya hivi, unasaliti. Akamwambia jamani, kwangu mimi ni Christmas. Kwetu kula mlo mmoja ni shida. Nije nidharau hapa chakula hiki. Kule sipati kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi this is an opportunity. Kwenu nyinyi ni shida na matatizo. Usifuate mob, usifuate kundi. Angalia ulichobeba ndani.
Amina.
Bwana asifiwe. Shikilia kile ulichobeba ndani. Kuna wakati mapito ya kundi hayashabihiani na ulichobeba. Uwe na ujasiri ndani yako kusema sitafanya wanachofanya, ili nitunze kile ninachotakiwa kufanya baadaye. Jina la Bwana lihimidiwe. Ile tu kwamba kila mtu anarudi na zawadi, bwana mimi mchumba wangu kanipa hiki, mimi mchumba wangu kanipa hiki, let them enjoy. Acha wafurahie. Usianze kusema sasa mimi unajua mbona sina, ukaanza kujipendekeza kwa watu. Tulia tu. Saa za kwao zimeisha, za kwako zitaanza kuja.
Amina.
Saa wao wameharibu maisha yao, wewe ndio unapokea thawabu ya ule wema ulikuwa unatenda. Kwa hiyo hakikisha una utulivu wa kutosha kulinda usafi ndani yako. Jitenge na hilo kundi. Na hapa sio tu tunajitenga kukaa mbali nao, kutenga nafsi pia. Watu wengi sana wanaotushawishi hawako karibu na sisi kwenye zama hizi za leo. Wako huku kwenye simu zetu. Uovu mwingi sasa hivi unaendelea hapo. TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Wasaikolojia wanakadiria kwamba mtu anaweza kutumia mpaka saa 13.
Kitazama kioo chake cha simu. Nini kiko huko? Anatazama uovu, anatazama dhambi, zinaingia ndani ya moyo, zinamshawishi. Unayo speed governor kusema hiki mimi siangalii, hiki siangalii. Nimesema huu ni uhuru unaoingia, hauna geti la shule wala matron. Wewe ndo matron, wewe ndo patron, wewe ndo geti la shule. Una uwezo wa kusema hiki mimi hapana, hiki a. Kaangalia maisha ya watu wengi yanapotelea kwenye nini? Kwa nini hatu innovative? Kwa sababu tunashibisha mioyo yetu na mazombi. Yaani ukakutana na kijana kanasoma kozi nzuri, lakini kichwa chote kimejaa movie anazokesha nazo usiku kuliko lecture anazofundishwa. Alafu una expect atakuwa innovative. Una expect kwamba atakuwa bora kazini. Kitu anachokitazama ni watu wanakulana, wanauana, damu zinamwagika. Na hatupigi hesabu ya muda. Bwana asifiwe. Hesabu ya muda huwa hatuipigi. Tunaachana na hesabu ya muda. Wangapi wana simu hapa? Wangapi wana simu? Mbona kama naziona alafu wale mnaoona. Nyosha tu mkono, wangapi wana simu? Acha uoga. Haya. Wewe mwenye simu chukua 365 zidisha mara umri wako. Uone umeishi siku ngapi duniani. Usipopiga hizo hesabu unaweza kujiona mwamba sana, kumbe huna kitu. 365 zidisha mara umri wako. Mbona kama simu ziko nyingi kuliko mikono iliyonyooshwa? Ni watu wengine walijificha. Umri wako. Umeona siku ulizoishi? Eh? Siku ngapi hizo? Eh? Kuna mtu amepata 3,000 hapo? Eh? Aliyepata 3,000 anyoshe mkono. Haya, katika kila siku ulikuwa unalala masaa 8. Masaa 8 ni ya usiku. Ongeza 4 uliorudi kulala ukitoroka bwenini. Maana yake umelala masaa 12. Si ndio? Ukilala masaa 12 maana yake umelala nusu ya hizo siku. Kama ni 3,000 utakuwa umelala 1,500. Katoe muda ambao ulikuwa ni kichanga unalelewa. Toa muda wa kupiga umbea. Umeishi siku ngapi? Una muda wa kwenda kufanya dhambi? Una muda wa kucheza? Una muda wa kupoteza? Ndio maana Musa anamwambia, E Bwana, utujulishe kuzihesabu siku zetu, sio tujue tutakufa lini, ili tupate moyo wa hekima. Ukihesabu miaka unaweza ukajiona wewe ni giant. Ukihesabu siku wewe ni mdogo sana. Siku ni chache mno, chache mno. Una nguvu gani ya kwenda kupata muda wa kukaa baa ukalewa? Una nguvu gani ya kwenda kufanya zinaa? Na visiku vyenyewe ndio hivyo. Wewe hiyo energy unapata wapi? Paulo anamwambia Timotheo, jitenge na hao ili uweze kushape maisha yako yawe bora, uweze kushape maisha yako yawe vizuri, uweze kushape maisha yako yawe na maana. Watu wote unaowaona wanafanikisha mambo, hata muda wao wa kulala ni kidogo sana, very narrow. Nilikuwa namsikiliza Mohamed Dewji anasema kuna wakati inabidi ashuke kwenye gari kwenye foleni, aingie kwenye toyo, akimbie awai muda wa ofisi. Hivi ana nini ambacho hana mpaka awai ofisini? Kuna mwenzangu na mimi sasa, saa 7 mchana jua linawaka, unakoroma.
Hey. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima ujiumbe upya, ujue kwamba umebeba pumzi ya Mungu aliipuliza ndani yako, na wewe unatakiwa kui breathe out, ianze kuleta vitu vionekane, vitokee, vitokee, maisha yawe tofauti. Tuangalie aya inayofuata ya 22. Aya 22. 1, 2, 3, tusome wote.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Kampani yako ndio hiyo, mambo unayotakiwa kuyafuata ndio hayo. Na zile tamaa za ujanani sio unasema nitapambana nazo, ni kukimbia. Bwana asifiwe. Ni kuzikimbia tamaa za ujanani. Ya kwanza kabisa ni hamu ya chakula. Chakula kinaweza kukuua. Tunaposema hamu ya chakula, tunazungumzia kiungo cha hisia kinaitwa ulimi. Chakula sio tu chakula kule, the taste. Kuna vitu usithubutu kuonja. Ukienda ukaonja bangi itakuathiri. It deals with the taste. Hivi ni vitu vinaingia kwenye moyo wa mtu kupitia ulimi. Ukienda kuonja pombe itakutesa. Hizi ndio tamaa za ujanani za kuzikimbia. Nyie watu usiombe, nguvu ya chakula ni kubwa. Watu wengi wanaoshawishiwa ni chakula. Hujaona hizo vita kwenye foleni mnapopambana wakati wa chakula, hasa ikiwa siku ya nyama? Bwana asifiwe. Hujaenda msibani, watu wanalia kweli, wanahuzunika. Saa ya kula kuna mtu analia, yale machozi yanaenda wapi? Kuna attraction ya ajabu kwenye chakula. Dada, waza tu umekuwa invited na kijana na amekuwekea Fanta orange, kuku mzuri amekaangwa na chips. Si unasema wow, shauri yako. Kwenye chakula kuna nguvu inayoteka na kuharibu maisha ya vijana wengi sana. Wote unaona wameangukia kwenye madawa ya kulevya, ulimi wake. Hii tamaa ni ya kuikimbia. Usije ukathubutu kuingia katika hiyo. Juzi hapa nimekuja naongea na mtu tayari ameshakuwa mtu mzima, nasema mchungaji, nimeyatafakari maisha yangu, naona sasa I need to change. Nikamwambia una shida gani? Anasema mimi navuta bangi, watoto wangu nimewalea kibangi bangi, mke nilioa kibangi bangi, maisha yameharibika, yamekuwa ni bangi tu, sitaki tena. Alifanya makosa akiwa shuleni, imegharimu maisha yake mpaka watoto. Utafurahi kuona kijana wako anarudi amelewa? Be honest. Unapoivuta bangi, utafurahi kuona mtoto wako anavuta bangi? That is the sign kwamba unachokifanya hakifai. Kwa nini wewe ukionywa usikii wakati wewe utatamani kwa mtoto wako? Hiyo inakuambia kwamba this is not the way of life, sio maisha unayotakiwa kuyaendea. Tamaa ya pili ambayo inawasonga vijana ni cheo na madaraka. Kuna mtu akishakuwa scout tu hapo shuleni anajiona yeye ni JKT. Inameza kabisa. Angalia namna taifa linavyohangaika. Unafikiri kwa nini? Hamu ya madaraka ya vijana. They are willing to do anything. Wako tayari mpaka kuua ili walinde vyeo, ili watetee vyeo vyao, watetee nafasi zao. Paulo anasema kimbia, kimbia, usiingie katika hiyo tamaa. Tamaa nyingine ya vijana ni ngono, tamaa ya zinaa. Tukiwa tuko wadogo kabisa hakuna shida, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, mazingira yanaanza kubadilika, 6, 7, tamaa zinaanza kupanda polepole, 8, 9, 10, 11, 12, Ndio inabadilika kabisa, tamaa inaanza kuwa kubwa. Na hii tamaa sio ya kuitimiza. Huwezi ukafeed your desire. Pambana, feed your vision. Shibisha maono yako. Tamaa haiishi. Ulishawahi kuishiwa tamaa ya kula? Tangu umezaliwa mpaka leo unakula. Utakula asubuhi, ukiingia ukikaa hapo kasaa kamoja mawili matatu, hamu inarudi tena. You can't feed it. Na ndio maana tuna fasting, kuuambia mwili sisi sio wa chakula tu, usitusumbue. Na kuna vijamaa hapa havijawahi kufunga hata mara moja. Tangu umezaliwa mpaka leo unakula milo yote mitatu. Pa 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 pa. Maana yake mwili wako hauna break. Haujawahi kujua kwamba kunatakiwa kuwe na njaa. Fasting kazi yake ni kuambia mwili, sio chakula tu, maisha yanaweza kuendelea pia na mambo mengine. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Ujue hivyo, utambue hivyo. Usije ukaishi ukazifuata hizi tamaa, zitakutesa, zitakuingiza mahali pabaya. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Nataka twende tuombe. Si tumeelewana vizuri kabisa? At least unaweza ukaenda chuoni sasa, si ndio? Na ukajiwekea geti lako mwenyewe. Na ukajiwekea mipaka yako mwenyewe. Na maisha yakaendelea vizuri. Usiharibu ile ndoto, usiharibu usafi wako kwa Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe. Haya, funika macho yako. I need you to make a decision. Fanya maamuzi. Haujui chuo utakachoenda, lakini at least you can decide a life that you can live. Pengine bado hujajua kozi utakayosoma, lakini kidogo unaweza kujadili na moyo wako aina ya maisha utakayoishi. Kwa dakika hizi chache waza, what kind of life do you want to make? Maisha gani unataka kuyaweka kule chuoni? Honestly, na moyo wako. Waza nini unataka kukitengeneza. Waza utakuwa nani kesho. Kumbuka kwamba haukubaki kwenye elimu ya msingi, ulitoka. Haukubaki form 4, ulitoka. Haukubaki form 6, umeshatoka. Utaingia chuoni nako utatoka. Ukitoka unataka kuwa vipi? Ukitoka unataka kuwa nani? Ukitoka unataka uwe na qualities zipi? Ubora wako uweje? Nimekuambia kule chuoni hakuna tena mipaka, ila kuna uhuru mkubwa, na ni uhuru kwenye fedha mfukoni. Unataka kutumiaje uhuru huo? Utautumia huo uhuru kwa kufanya dhambi au kwa kutenda mema? Utautumia huo uhuru kuyajenga maisha yako ya kesho vizuri, au utautumia huo uhuru kuharibu maisha yako? Alafu rudi nyumbani kwa wazazi wako. Waza ni mara ngapi umeshindana nao. Waza ni mara ngapi umegombana na mama yako alipokuwa akikuelekeza vitu na haukujua kwamba ni kwa ajili ya future yako, kwa ajili ya kesho yako. Waza ukitoka hapo utaenda kuzungumza nini na mama yako na baba yako. Je, unaweza kuketi naye kumwambia mama, nimekaa kwenye kambi, nimetafakari maisha yangu, nimeona nimekuumiza eneo hili, nilikuwa na kiburi hapa, nilikuwa na kiburi hapa, lakini sasa nachukua maamuzi mengine mapya, niyapange maisha yangu yawe vizuri. Pengine hata kuja hapa hukupenda, ni kwa sababu wazazi wamekulazimisha. Je, unaweza kurudi na taswira mpya kule nyumbani? Waza eneo lolote kwenye maisha yako ukiwa kidato cha sita uliloweka maamuzi mabaya. Umesema nikiingia chuo nitaanza kufanya sex, nitaanza kunywa pombe. Unaweza ukarejea tena maamuzi hayo leo, uyabadilishe, Uyatengeneze kwa upya. Unaweza kuandika tena kitu kipya ndani ya moyo wako, kuishi tena maisha mazuri na sio hayo ambayo uliishi. Yawezekana ukiwa kidato cha sita ndio ulianza kufanya haya mabaya tunayozungumza, na kwa kiwango fulani tayari yameisha kuumiza moyo wako. Unaweza kuanza upya safari. Mungu anayo nafasi. Mungu hachoki mtoto wake. Anaweza kukusaidia ukavuka ukaenda ng'ambo nyingine. Anaweza kukutia nguvu ukatembea. Inua kichwa chako. Kama kuna maamuzi yoyote umefanya ndani yako na unataka Mungu akushike akusaidie, iwe umeamua kubadilika, iwe umeamua kutengeneza kesho njema, simama kwa mguu wako, chukua hatua. Kama panatosha hapa mbele, simama tu hapa mbele, tutaomba. Nazungumza na uwe
Nami siku ya leo, sema nami,
uwepo wako Bwana,
uwe nami
uwe nami,
kwa imani ninasema,
uwepo wako Bwana,
uwe nami,
uwe nami.
ombi langu
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana,
peke yangu, uwepo uwe nami,
uwe nami.
ombi langu
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana,
peke yangu, uwepo uwe nami.
uwe nami. Nyanyua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami siku hii ya leo. Ee Bwana, umenisaidia kwa neema yako, umefungua ufahamu wangu nipate kuelewa ya kwamba ndani yangu nimeyabeba makusudi yako, nimeibeba pumzi yako ambayo inatakiwa kudhihirika kwenye ulimwengu huu, kwenye maisha yangu na wengine. Ee Bwana, unisamehe, unisamehe mahali popote nilipofanya dhambi, nilipofanya makosa, unisamehe, unisamehe. Nimekutenda dhambi kwa kufuata tamaa za ujana, tamaa za mwili wangu. Ninaomba unitakase, ninaomba unioshe. Leo hii nimefanya uamuzi wa matengenezo ya maisha yangu, wa matengenezo ya maisha yangu. Tangu leo, ee Bwana, unitie nguvu nisigeuke kuielekea dhambi ya namna yoyote, bali Bwana nikafuate usafi na imani na upendo pamoja nao wamwitao Bwana, wamwitao Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninaomba unitie nguvu kusimama imara kwenye uamuzi niliyochukua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo nisirudi nyuma, tangu leo nisirudi nyuma, nikakue katika imani, katika imani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kumweleza Bwana uamuzi uliochukua. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie. E Bwana, neema yako juu yao, fadhili zako juu yao, fadhili zako juu yao, uweza wako juu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana hiyo neema, ninaomba Bwana huo uweza wako, ninaomba Bwana hizo nguvu zako ziwe juu yao. Angalia wadada walioko hapa na wamefanya maamuzi.
Kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya kesho yao. Bwana Yesu, ukawashike uwasaidie, ukawashike uwasaidie. Ulimwengu wanaokwenda kuingia ni ulimwengu wenye vishawishi na mitego mingi kwa wadada, lakini Bwana unayo neema, lakini Bwana unazo nguvu za kuwaponya na kuwaokoa. E Bwana, ukawape neema, ukawape neema, wakavuke hivyo vikwazo, wakavuke hivyo vikwazo, wakavuke hiyo mitego pasipo kunaswa, pasipo kunaswa, pasipo kunaswa. Wape neema yako Bwana, wape neema yako Bwana, wape neema yako Bwana, wape neema yako Bwana, ukawainue wawe hodari, ukawainue wawe na nguvu, ukawafanye kuwa mashujaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako juu yao, neema yako juu yao, ndoto zao zisikatishwe kwa mambo yoyote, ndoto zao zisikatishwe kwa mambo yoyote. Yale maono makubwa uliyoyapanda ndani yao, uliyoyapanda ndani yao, neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana uwape neema, e Bwana uwape neema, e Bwana uwape neema. E Bwana uwape neema, uweza wako juu yao, uweza wako juu yao, hizo nguvu zako Bwana, hizo nguvu zako Bwana, hilo wingu lako liwe juu yao. Waangalie na wakaka walioko hapa wamefanya maamuzi kwa ajili ya maisha yao ya kesho, kwa ajili ya maisha yao ya kesho. E Bwana mwema, ulimwengu wanaoingia una mitego mingi ya kuwanasa wakaka, una mitego mingi ya kuwanasa wakaka. E Bwana, neema yako iwe juu yao, wasinaswe kwenye hiyo mitego, wasinaswe kwenye hiyo mitego. Ukawape neema, ukawape neema, ukawape neema. Wasaidie Bwana, washike, wasaidie Bwana, washike, wasaidie Bwana, washike, wasaidie Bwana, washike. Neema yako juu yao, neema yako juu yao, neema yako juu yao, neema yako juu yao. Yesu wape neema, Yesu wape neema, Yesu wape neema. Fadhili zako Bwana, uweza wako Bwana, hizo nguvu zako, hizo nguvu zako, hiyo neema yako Bwana mwema, hiyo neema yako Bwana mwema, uwezo wako Bwana mwema. Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, Yesu wasaidie. Wape neema Bwana, wape neema Bwana, wape neema Bwana. Wafunike kwa mafuta yako, wafunike kwa neema yako, wafunike kwa fadhili zako, wafunike kwa uwezo wako, wafunike kwa nguvu zako. E Bwana, wasaidie kuvuka hivyo viunzi, wasaidie kuvuka hivyo viunzi, wape hekima ndani yao wakapate kushinda, wape hekima ndani yao wakapate kushinda, wape hekima ndani yao wakapate kushinda, wape hekima ndani yao wakapate kushinda. Neema yako tu Bwana, neema yako tu Bwana, uweza wako Yesu, uweza wako Yesu, hiyo nguvu yako e Bwana, hiyo nguvu yako e Bwana, hiyo nguvu yako e Bwana, na iwe juu yao, na iwe juu yao, na iwe juu yao, na iwe juu yao. Yesu washike, Yesu washike. Neema yako, neema yako, neema yako, neema yako Yesu, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wape neema yako, wape neema yako, wape neema yako Bwana mwema, katika jina la Yesu. Yesu ninakuinua, Mungu ninakutukuza. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta kwenye kambi hii Bwana. Achia mbegu yako ndani yao, achia mbegu yako ndani yao, mbegu itakayoota, mbegu itakayomea vizuri, mbegu itakayozaa matunda. Bwana, neema yako, kamata masikio yao, ili kwamba kila mkufunzi anaposimama kufundisha, nyimbo zinazoimbwa, matukio yote yanayoendelea yakawa ni shughuli ya upandaji wa mambo mema kwenye mioyo yao, ili mradi wameingia kwenye mipaka hii tuliyoiteua, ili mradi wameingia kwenye kuta hizi tulizozichagua, ukapande mazuri ndani yao, ukapande mazuri ndani yao. Yesu, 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 ninakuadhimisha Bwana, ninakutukuza Mungu wa neema yote, ninakutukuza Bwana mwenye fadhili zote. Haijalishi wametoka kwenye vyanzo gani kule, haijalishi wameteswa kiasi gani kule, ili mradi wamekanyaga hapa Bwana, pakapite na kazi ya uponyaji, okoa nafsi zao. Inua Bwana, inua mashujaa Bwana, inua mashujaa Bwana, mashujaa kwa ajili ya familia zao, mashujaa kwa ajili ya kanisa, mashujaa kwa ajili ya taifa letu. E Bwana, inua watu, inua watu hapa, inua watu, watengeneze, watengeneze, waumbe, wafae kusudi lako. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa ukuu wako. Asante Yesu kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa damu yako ya thamani. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Neema yako ipate kufunuliwa hapa, neema yako ipate kufunuliwa hapa. Yesu tunakuadhimisha, Yesu tunakutukuza, Yesu tunakutukuza. Asante kwa neema yako Bwana, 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 asante kwa uwezo wako na nguvu zako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pigie Yesu makofi, ongeza tena makofi, nenda polepole uka.